Uniwezeshe au unipe ruhusa niweze kuchomekea jambo. Kuna vijana wale ambao wamefukuzwa, walikuwa ni wanajenga Ikulu, wako kama 854. Vijana wale walikuwa miongoni mwa wale 2400. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mkuu wa majeshi ameishatoa ruling ya vijana wale kuondolewa au kufukuzwa, maana wameisharudishwa makwao, mimi nilikuwa na ombi, sio kwamba naunga mkono vitendo ambavyo wamefanya wale vijana vya kutaka kugoma, lakini naangalia pia impact yake kule walikokwenda kwenye maeneo yao sehemu mbalimbali. Hawa vijana wamefanya kazi kwa miaka karibu mitatu, wamefanya kazi miaka mitatu, na kweli waliahidiwa ajira na Mheshimiwa Rais ambaye sasa ni hayati. Mimi ninahisi ni pamoja na mkanganyiko wa mawazo. Kwanza, kwa kuondokewa na Mheshimiwa Rais lazima watakuwa walichanganyikiwa, walisahau kwamba na Mheshimiwa Rais ambaye yupo sasa majukumu yale yatatekeleza kama kawaida. Nadhani iliwachanganya. Nahisi mimi kama Mwakasaka nilikuwa naomba vijana hawa kwa Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, kama wanaweza kusamehewa. Ni kweli wamefanya jambo ambalo kijeshi wanaita ni uasi, kwamba walitaka kuandamana, lakini tuangalie na fate za kwao wenyewe na familia zao wanakoenda. Ninamwomba sana Mheshimiwa Rais, kama itampendeza, kuwasamehe vijana hawa. Wamejitolea sana kujenga Ikulu yetu, na nina hakika waliko, Mheshimiwa Spika, wanajutia kile walichotaka kukifanya. Asante sana Mheshimiwa Spika.